Kwa pamoja, ni kwa namna gani vitendo vya ulawiti vinazima ndoto za vijana? Umenisikia vizuri ama nahitaji kurudia?
Nimekusikia, nimekuelewa, nimekupata, nimekusoma, nimekuelewa pia. Unatakaje sasa?
Ni kwa namna gani vitendo vya ulawiti vinazima ndoto za vijana?
Vinazima ndoto za vijana. Wow.
Swali nimekuuliza.
Ah, umeniuliza mimi. Kumbe unataka majibu eh?
Ndio mjadala ambao tunatakiwa tujadiliane. Na wewe pia mtazamaji, nimekuuliza hilo swali.
Aha.
Nijibu kupitia nambari hiyo ya simu hapo inayopita chini ya runinga yako.
Kwanza ni kutokana na unajua mara tumekuwa tunafanya shughuli nyingi, tukiwa kwenye TV, tukiwa kwenye redio, tunaona hivi vitendo vipo na vinatokea, na wengi unakuta ambao wanahusishwa na hivi vitendo ni vijana pia wakati mwingine, na unakuta ni
Naam. Vijana wanakuwa wanafanya na wanafanyiwa.
yes.
Okay.
Kwa hiyo kuna vijana ambao wanafanya hivi vitendo. Mimi kwangu mimi ni ukatili useme. Kwa hiyo kuna watu wanafanywa huo ukatili na kuna watu wanafanya huo ukatili. Sasa kwenye yule ambaye anafanya huo ukatili, Mariam, sidhani kama inafurahisha sana kusikia jela miaka 30 kwa ulawiti, jela miaka 30 kwa ulawiti, jela miaka 30 kwa ulawiti. Kwa sababu by the moment umefanya kile kitendo, umekamatwa jela, yani ile kama ulikuwa na ndoto ya kuwa mtu yeyote ile, mimi naamini pale unavyoingia jela zile ndoto zimeyuka pale pale.
Zinaishia hapo.
Siamini kama una nafasi ya kwenda kutimiza ndoto zako ukiwa nyuma ya nondo.
Fikiria ukiwa unaingia jela una miaka 20, 50.
Imagine unatoka na miaka 50, nani anakutaka tena mtaani huko? Ushakuwa ndugu yangu, ushakuwa mkavu, ushakuwa huna hera, muda wa kutafuta hela kwanza hutakuwa nao, fursa zitakuwa zimeshakupita,
Hata zile fursa pia. Miaka 30 ukitoka ukija uraiani unakuta mambo yamebadilika.
mambo yameshabadilika. Yaani kama ulikuwa na mpenzi wako ndio hivyo tena, ashana. Alafu wakati mwingine ukishaingia jela, Maria Matundu, tunaanzia hapo, ndoto zinakufa. Ukija kutoka labda ni miaka, labda hata kama ni miaka, hata miaka 50 kwa mfano, ukija kutoka bado tunarudi pale pale, jamii inavyokupokea, inavyokutizama ni tofauti, na kile kitendo hakiwezi kukupa fursa sehemu yoyote.
Unavyokutazama pia.
Yani mtu akishagundua huyu anafanyaga hivi vitendo vya ulawiti, hakuna sehemu mtu atasema bwana, naomba unishike ofisi yangu bwana. Hata kama umesoma, hata kama umesoma, una degree, una doctorate, una professor, sio una kitu gani, huwezi kwenda sehemu uaminifu na kumeisha.
Kweli. Uaminifu unakuwa umeisha. Huo kwa upande mmoja kwa watu ambao wanatenda hayo makosa.
Wanatenda hivi vitendo.
Lakini mimi niongelee kwa upande ambao vijana wanakuwa wanapitia hii changamoto ya kulawitiwa. Umeiongelea vizuri kwa watenda makosa pale wanapokuwa wamegundulika.
Yes.
Sasa huyu kijana ambaye wakati mwingine sio mapenzi yake kufanya hivyo vitendo, umeelewa? Na wakati mwingine unakuta ni mtoto labda mdogo ambapo anaanza kufanyiwa vitendo hivi vya ulawiti na watu wengine kwa vitisho.
Napo kuna ndugu kama shule kuna kitu kinaitwa bullying kwa wanafunzi wenzie, kwa mfano wanashikiliwa mpaka visu, hakuna kusema. Tumeshuhudia hivi baadhi ya mtu unaweza kumuuliza mtoto kwambia, aliniambia nikisema ataniua, vitu kama hivyo.
Taniua. Ehe, wao wanapitia hayo kwamba ukisema nitakufanya kitu fulani kibaya, ukisema nitafanya hivi, ukisema nitafanya hivi. Na anakuwa anapitia, anafanyiwa hivyo vitendo mara moja, mara mbili, mara nyingi na muathiri. Sasa yule mtoto hawezi kusema kwa sababu ametishwa. Lakini mwingine hajatishwa huko alikotoka, lakini hawezi kusema kwa sababu ya wazazi anaoishi nao ama walezi wanaoishi nao ni wakali.
Mahusiano yale
Ni mzazi ambaye hajawahi kutoa fursa ya kumsikiliza mtoto kwenye chochote. Yaani ukitaka kusema mama mwenzako ali, kabla hujamaliza umeanza.
hujamalizia, toa kelele hapa,
Haya, niambie umefanyaje? Umeanza.
umeanza hapo hapo kiboko nani ishachukuliwa hapo, kiboko, mkanda, si waya nini,
Nini? Hizo tabia nini? Sema ilikuwaje? Mtoto asemi.
naweza kuzungumza tena.
Umeona? Kuna siku nimewahi sio hii ya ulawiti, lakini nimewahi kuzungumza na wasichana muda kidogo walikuwa wa shule ya sekondari, ambaye mmoja msichana hapa hapa Dodoma akathubutu kuniambia, mimi nilikuwa anasoma day, mimi nilikuwa nikitoka nyumbani kwenda shule kila siku nakutana na mtu ananipa lifti ya pikipiki na ananiambia 1 2 3 4 5, habari za mahusiano. Kila siku alikuwa ananiambia hivyo. Lakini siku nikasema leo naenda kumwambia mama. Nimefika tu, mama, unajua mwenzako fulani yule ananipakiaga kwenye pikipiki, umeanza uhuni mtoto. Kabla hajamaliza, mtoto akanyamaza.
Naweza kuzungumza.
Hajasema tena. Kwa hiyo lakini kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa shuleni yuko katika klabu ambazo wanajengewa huo uwezo, alipata ujasiri wa kumfuata mwalimu wake wa malezi pale kwenye klabu na kwenda kumueleza mwalimu, mimi napitia hiki na hiki na hiki na hiki.
Yes.
Huyu yuko kwenye klabu. Wangapi watoto wa shule ya msingi ama sekondari, vijana awe wa kike ama wa kiume, hawako kwenye hizo klabu, nyumbani hawajajengewa ujasiri wa kuzungumza, hawana urafiki na wazazi, hawasikilizwi, wanapita njiani, wanakutana na watu wanaowalaghai na kuwafanyia hivi vitendo ikiwemo cha ulawiti na hawasemi.
Au hata kusikilizwa. Mara mimi nikwambie sasa, wewe ulikutana na msichana. Mimi nilikutana na mtoto wa shule ya msingi. Ni kuanzia darasa la 3 kama la 5 hivi. Na wakati nimekaa, unajua wakati mwingine ukitaka mtoto azungumze na wewe jifanye mtoto. Kuna wakati mwingine ukitaka kuzungumza naye, si mtoto mdogo, wewe mkubwa umezidi hata urefu, usisimame. Ni saikolojia mtoto hivyo.
Kaa chini au chuchumaa ili mlingane.
Kaa chini au chuchumaa, yani mlingane hivi, yeah. Alafu zungumza naye. Na wakati mwingine mjengee mazingira kabisa. Usikunje sura, usiweke tone, sauti ya juu ya ukali, au usibebe kitu chochote kile ambacho kwake ni silaha, fimbo, mkanda au nini. Na unaweza pia ukampa vitu kama zawadi, mkajenga nao urafiki. Kama ni michezo nao kaenda kwenye kucheza naye mpira na vitu vingine kama hivi. Sasa mimi nilichokigundua, anakwambia, mimi nilichokigundua alivyokuja kuniambia, akaniambia wakati kutoka nyumbani kwenda shuleni anapitia kitu kama mto, korongo tuseme.
Anakuambia
Sasa kule kwenye korongo ndo wengi huwa wanafanyia vile vitendo mle. Na akienda hiyo njia, mara nyingi sio watu wengi hawapiti hiyo njia. Anapita yeye labda ndo na watu wengine wanaenda shuleni na kadhalika. Nikagundua pia hapa wakati mwingine kumbe mzazi hajui mtoto akitoka nyumbani njia ipi anapita mpaka anafika shuleni. Kwa sababu wakati mmemwambia njia ipi?
Hawajui.
Sehemu gani hiyo? Yaani mtoto anafahamu njia ya kwenda shuleni, lakini mzazi hajui njia ya mtoto.
Anayopita.
Cha kwanza. Cha pili sasa, alikuwa anafanyia ni yuko darasa la juu kidogo.
Haya sasa.
Lakini hakuwa anamtisha kwamba usiseme au usifanye kitu nitakuua. Shida ni kwa mama yake mzazi. Ni huyu mama anakaa na watoto wake lakini hakae na mume wake.
Kwa zile hasira za mume zinaishia kwa watoto.
Nikamuuliza, ehe, ilikuwaje? Akanipa mazingira. Sasa kwa nini kumwambia mama? Hakutaka kuniambia. Lakini nikamwambia, ulimwambia nani? Dada yake ambaye yuko darasa la 7. Nikamwambia nilimwambia dada. Kumbe dogo yeye alimtuma dada, nenda kamwambie mama nafanywa 1 2 3.
Kamwambie mama, mimi nafanyiwa 1 2 3. Na dada naye hajasema.
Dada naye akasita. Akasema wewe unataka tupigwe? Sasa kumbe yule la mtu alishawahi kupigwa na mwiko akateguka mguu na mzazi hivyo hivyo. Kwa hiyo yani ile kuzungumza baba nafanywa hiki na hiki ni hataki.
Kisa alisema.
Sasa ikabidi nikae na mama mtu. Nikamwambia, wewe unajua kuna 1 2 3 kwa mwanao. Lini? Na mbona asemi? Nishakwambia unasema. Akaambia tuliza taratibu, mambo hayaendi hivi.
Tulia taratibu. Umemjengea mazingira ya kusema.
Ya, hapo sasa ndo changamoto. Ikabidi nimwite baba yake. Kumbe baba yake ni rafiki sana na hawa watoto, lakini anakaa mbali.
Kwa itoshe tu kusema kwamba huyu mtoto ukute amefanyiwa mara moja, mara mbili, mara tatu, anazoea, hana mahali ambako anaweza akasema, anabeba maumivu moyoni ambayo yanaweza kumfanya asitamani kabisa, hata kama ni shule basi asiende.
Yes. Yeah, na ndoto zinaanza kufia hapo.
Anaona kabisa kwamba mimi sasa kama nataka nisifanyiwe hivi basi nisiende shule, kwa sababu nikianza kwenda tu shule njiani nakutana na huyu mtu, au nikianza kurudi tu shule njiani nakutana na huyu mtu. Nakuta mtoto baadaye afike shule anapita sehemu nyingine kucheza ili kujinusuru yeye mwenyewe.
Na anakuta hata hajiamini, hata ile psychological problems.
Kwa hiyo anaanza utoro akiwa darasani.
Kama ni akiwa darasani mwalimu anafundisha, yeye anawaza maskini, nikianza kurudi sijui leo nitakutana naye, sijui nitafanya hivi.
Yeah.
Mwisho wa siku huyu mtu anakuta anafeli mitihani yake. Akifeli kirudi nyumbani tena anakutana na mama hivyo. Kwa hiyo siku zote hizo unaenda shule unafanya nini? Siwezi kusomesha mimi mtoto jinga. Umefeli sijui kitu gani, haupewi nafasi ya pili. Ndoto zimeishia hapo, maisha mengine yanaanza. Na kwa sababu sasa ni mtu ambaye anakuwa amebeba maumivu kwa muda mrefu, ana visasi hivi. Huyu mtoto wa namna hii ni lazima hata akija kuwa mtu mzima atakuja kufanya kama alivyokuwa anafanyiwa, ili mradi kulipa kisasi.
Na hawezi kufanya kitu ambacho ni productive. Yeah.
Kwa hiyo ni funzo pia kwa wazazi. Twende tukatazame mjadala ambao umehusisha wadau mbalimbali wakijadiliana kuhusiana na hili, lakini mwisho wa siku basi tupate suluhu ya nini kifanyike ili kuweza kuvikomesha hivi vitendo vya ulawiti kwa vijana.
Vitendo vya ulawiti vipo sasa hivi, ni vitu ambavyo vimeshamiri kila sehemu, tukianza na watoto wa kike, yani kiuhalisia. Kwa hiyo vitendo kama hivyo vimeshamiri kwa kila sehemu. Ukiangalia watu wengi, ulawiti unatokea wapi? Watu wengi wanalazimishwa kufanya vitu kama hivyo. Wengine sio kwamba wanapenda, analazimishwa tu.
Vitendo hivi kwa kweli vimeshamiri kila mahali, hasa shule za msingi. Utakuta watoto wa kiume kwa wa kiume wenyewe wanakwenda wanaitana huko kwenye toilets, wanafanya hiyo vitendo, na tumeshuhudia. Na bahati nzuri na mimi nafanya kwenye kazi kwenye NGO, kwa hiyo tunafanya ufuatiliaji wa vitendo vya kikatili vinafanyika, na kama alivyosema mwenzetu alitangulia, kwenye madanguro, maeneo hatarishi, hasa madanguro, kwenye vilabu mbalimbali, kwenye vibanda umiza. Kwa hiyo humo utakuta watoto bado wadogo kabisa wanakwenda kule, na picha zinazowekwa kwenye mitandao. Kwa mfano kama saa hizi wanasema tunaenda kuangalia mpira, lakini saa hizi asubuhi utakuta mtu amewasha kwenye banda umiza, amewasha TV, anaangalia vitendo hivyo. Watoto waende shule, wanabaki kwenye maeneo kama haya.
Yaani in short, kwenye zile sehemu ambazo tunaweza tukawa kama jamii za watu, haya mambo hayakosekani. Hii ni kwa sababu pia kutokana na malezi.
Kwa kweli hali ya vitendo hivyo sasa hivi naweza nikasema mbaya. Nikisema mbaya nadhani naeleweka. Yaani ni vitendo ambavyo vimeshamiri. Ukiangalia mashuleni sasa hivi watoto wamefikia stage watoto kwa watoto wenyewe wanafanyiana hiyo michezo. Ukiangalia majumbani sasa hivi tunakaribisha ndugu, ndugu wanawafanyia watoto majumbani. Yaani kila sehemu. Kwa hiyo sasa hivi hatuna mtoto mdogo wala tusema kwamba mtoto mtu mzima ambaye anaweza kafanyiwa hivyo. Kwa hiyo hali sio nzuri kwa kweli, na hivi vitendo tunavipokea vingi vingi vingi. Na hizi taarifa tunaweza tukazitoa kwa kuanzia uongozi wa serikali za mitaa. Kama kuna matukio yoyote ya ukatili yanafanyika, unaweza ukatoa taarifa hizi kwa balozi, mwenyekiti au mtendaji. Imeshindikana kabisa, kama unaona vipi, kuna ofisi za dawati la jinsia na watoto, njoo fika pale, toa taarifa na sisi tutazishughulikia kwa mujibu wa sheria. Na nataka niwahakikishie wananchi, wazazi na wananchi, tukishirikiana na ushahidi ukawa mzuri katika kesi zetu, hawa watu wanafungwa.
Tumerejea tena kama kawaida yangu, mimi napenda kusema mwenye masikio na asikie.
Na asikie.
Uzuri wa huu mjadala ambao tumetoka kusikiliza na kutazama Mariam Matundu, angalau tumeona sehemu gani mtu anaweza kupata msaada ikiwa anapitia vitendo vya ukatili kama huu hapa. Jamani, tushasema tena, ndoto zinakufa. Hata ikiwa mtu mzima ndoto zinakufa, akiwa kijana, akiwa mtoto ndoto zinakufa. Psychological problem, matatizo ya afya akili yanaanzia hapa hapa.